Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ndiyo maana nimeyapenda maagizo yako kuliko dhahabu, naam dhahabu iliyo safi. Maana nayaona mausia yako yote kuwa ya adili, kila njia ya uongo naichukia. Naipenda mno. Shuhuda zako ni za ajabu, ndiyo maana roho yangu imezishika. Kufafanusha maneno yako kwatia nuru na kumfahamisha mjinga.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfalme wa mwana wake, ili yeye mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita; na wale aliowaita, hao akawahesabia haki; na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wafuasi wake, ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona alificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyonavyo vyote, akalinunua shamba lile. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri. Naye alipoiona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyonavyo vyote, akainunua. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na juya lililotupwa baharini, likakusanya wa kila namna, hata lilipojaa walalivuta pwani. Wakaketi wakakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakatupwa. Ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki, na kuwatupa katika tanuru ya moto. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Yesu aliwauliza, mmeyafahamu hayo yote? Wakamwambia, naam. Akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoae katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa ndugu zangu, tunaokusanyika hapa kwa ajili ya adhimisho hili takatifu katika Dominika ya 17 ya mwaka A. Ni nafasi ambapo Mungu Mwenyezi anaongea nasi, ana lugha ambayo anapenda tuielewe. Wazo ni hili: omba utakalo nikupe. Omba utakalo nikupe. Sulemani mwana kipindi cha amani na utulivu pande zote. Sasa Bwana Mungu anamuuliza, Anatamani apewe chochote kile akipendacho kama zawadi? Naye Sulemani akiangalia mahitaji ya utawala na uongozi aliyokabidhiwa, aliomba apewe moyo wa adili. Hivyo Bwana akamjazi moyo wa hekima na wa akili zisizokuwa za kawaida. Akasifika Sulemani hata na falme za mbali hadi hata huko Uhabeshi, Ethiopia. Na Sulemani tunajua kwamba ndiye yule ambaye alimjengea Bwana hekalu linalosifika sana huko Yerusalemu. Ndugu zangu, sisi ni wana, sisi ni raia wa ufalme wa Mungu. Yeye Bwana ndiye mwenye kauli juu ya maisha yetu. Yeye ndiye anayetawala maisha yetu kusudi tufikie kwenye mwisho wenye heri, mwisho ulio wa baraka. Ni ya thamani kubwa kabisa, ni hazina na ni lulu bora kupita zote kabisa. Na huo ndio ufaulu mzuri wa maisha tuliojaliwa na Mungu muumba wetu. Yaani tumeumbwa kwa ajili ya umilele pamoja naye na si kwa lengo jingine. Omba utakalo nikupe. Kama sasa hivi leo hii kwa nafasi hii neno hilo lingeelekezwa kwetu sisi, omba utakalo nikupe, tungeliomba nini tupewe na Bwana? Bwana angechoshwa na orodha ndefu ya maombi yetu. Maombi hata yanaweza kuwa ni mazuri tu kwa ajili yetu na hata kwa ajili ya wenzetu. Omba utakalo nikupe. Sasa swali linalokuja ni hili: je, hicho ambacho ninaomba kwa Bwana kinanipeleka kweli kwenye lengo la kuumbwa kwangu? Na hapa ndipo tuna mzee wetu Mkapa anatuachia kumbukumbu, wazo katika andiko lake la mwisho, My Life, My Purpose. Kitabu hicho ingekuwa ni vema tukisome. Mimi nilibahatika kukipata moja kwa moja kutoka kwake na nikakisoma chote, kinapendeza. Unaona pale ipo akili. Maisha yangu niliyopewa kama zawadi nilipoumbwa, lazima nijiulize, yanaakisi mpango wa Mungu juu yangu au juu ya utukufu wake?
Na tukajiuliza, je, hija yangu ya hapa duniani ni baraka kwa nyinyi wenzangu? Tukajiuliza, maana tuliambiwa omba unachokitaka na mimi nikupe. Hicho nilichokiomba, je, it is what is best kwa vigezo vyote? Kolekta, yani sala ile kuu ya Jumapili ya leo tuliyoisali, inaungama kwamba pasipo Mungu hakuna lililo thabiti, pasipo Mungu hakuna lililo takatifu. Hivyo sala inaendelea kuomba huruma ya Mungu ili tujaliwe tuweze kutumia vema mambo ya dunia hali tumeambatana na ya milele. Tukiyatumia vema mambo ya dunia na kuwa na mtazamo kwenye umilele, hapo ndiyo akili, hiyo ndiyo hekima, huu ndiyo mpango kazi wenye tija, kwamba nimezawadiwa maisha hayo na nimeyaishi kwa utukufu wa Mungu Mwenyezi, na si tu kwa manufaa yangu mimi, bali hata ya nyinyi wenzangu. Mzee wetu alizoea kuhudhuria na kushiriki maadhimisho ya Dominika. Leo mzee wetu Mkapa anahudhurishwa kwa njia ya maombezi yetu. Hivyo, wapendwa ndugu zangu nyote, tupeleke sala zetu kwa Baba wa milele, maombi yetu, dua zetu, maombolezo yetu yaende kwa Baba wa milele, kusudi mzee wetu huyu ambaye tuna imani kubwa na matumaini makubwa juu ya huruma ya Mungu na upendo wake, amjalie kukaribishwa kwenye mji wa wenye haki, aweze kukumbatiwa kifuani pa Ibrahimu baba yetu wa imani, kipenzi wa Mungu. Ndugu zangu, tuendelee kutafakari, tuendelee kuadhimisha mafumbo haya ambayo lengo ni kunyanyua mikono iende mbele ya kiti cha huruma, kiti cha enzi, kiti cha upendo, na tuseme: umpe e Bwana raha ya milele, astarehe na amani. Umpe e Bwana raha ya milele, apumzike kwa amani. Umpe e Bwana raha ya milele.
Tusimame tukiri imani yetu.
Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana.
Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu moja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana anamleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi. Nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Wapendwa ndugu zangu, Kristo Bwana alitueleza habari ya Mungu kwa lugha na mifano tunayofahamu. Kwa imani na matumaini makubwa katika kusanyiko hili la Bwana katika Dominika hii, basi kwa imani na matumaini makubwa tuombe.
Imani yetu ni hazina kubwa, utusaidie tusiipe ovyo hazina ya imani, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Hazina au lulu hupatikana tu kwa bidii ya kazi. Utupe bidii ya kushika imani kama hazina kubwa, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Baada ya kutambua thamani kubwa ya lulu, mfanyabiashara aliuza mali yake yote ili kuipata. Utusaidie kujali imani yetu kuliko yote, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Yesu alisema kwamba mtu hawezi kuwatumikia mabwana wawili. Utusaidie kukuchagua wewe kama Bwana wetu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Umpokee kwako mbinguni mtumishi wako Benjamin William Mkapa uliyemwita kutoka dunia hii, na marehemu wote walioitunza imani yao vizuri, e Bwana.
Twakuomba utusikie. Ee Mungu Baba, mwana wako alitueleza habari zako kwa mifano ili kutuwezesha kukufahamu. Uyapokee maombi yetu tunayowaleta kwako katika unyenyekevu wote na imani, ili tuzidi kukufahamu wewe kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tukae. Sasa inafuata sehemu ya matoleo, na kama nilivyosema kabla ya ibada hii, mzee wetu marehemu Benjamin William Mkapa kama muumini wa Kanisa Katoliki Alikuwa na nia ya kukarabati nyumba ya mapadre wa parokia ya Lupaso. Ukarabati huo unakadiriwa si chini ya milioni 20. Hiyo nyumba tangu ilipojengwa na wale wa misionari wa kwanza haijafanyiwa ukarabati. Hivyo Mhashamu Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ameagiza kwamba sadaka hii ya leo itakuwa ni kwa ajili ya kumwenzi mzee wetu kwa ukarabati wa nyumba hiyo. Karibuni tutoe kwa moyo.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
E Bwana, tunaomba upokee vitu hivi ulivyotukirimia ambavyo tunakutolea, nayo mafumbo haya matakatifu yatutakase hapa duniani kwa nguvu ya neema yako na kutufikisha kwenye furaha za milele tunaombayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Tuombe. E Bwana, tumepokea sakramenti takatifu iliyo ukumbusho wa siku zote wa mateso ya mwanao. Tunakuomba sakramenti aliyotujalia mwanao kwa mapendo makuu ituletee wokovu, anaishi na kutawala milele na milele.
Tukae. Kristo. Sasa itafuata neno kutoka kwa Mwashamu Baba Askofu Agapetus Ndorobo kwa niaba ya Baraza la Maaskofu, alafu baadaye tutamkaribisha mwanafamilia atoe neno. Itafuata baraka ya mwisho, na baada ya baraka ya mwisho Mwashamu Askofu Banzi Anthony Banzi wa jimbo la Tanga atatuongozea sala ya buriani. Mwashamu Baba Askofu Agapetus Ndorobo, karibu.
Washamu wa Baba Askofu mlioshiriki katika ibada hii, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali yote, Mheshimiwa Mama Anna Mkapa pamoja na familia pamoja na ndugu, tunapenda kutoa rambirambi zetu kisema Pole na tuko pamoja nao. Msiba huu wa Baba Benjamin William Mkapa ni msiba wa taifa letu pamoja na kanisa la Tanzania na la ulimwengu. Baba Benjamin William Mkapa alikuwa ni baba mwema, na kwa ushahidi ni wewe ambaye umekaa pamoja naye pamoja na familia, na vile vile Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli pamoja na wote ambao tumeshirikiana naye kwa nyakati zote mpaka ilipofika kupata habari kwamba hayuko pamoja nasi. Sisi kama waamini tunasema kwamba Mtume Yohani anatuambia, wote alionipa Baba sitawatupa nje kamwe. Na Baba Benjamin William Mkapa alipewa kwa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ametukomboa, na ni hakika na ni tumaini letu kwamba tutafufuka pamoja naye. Hatujui siku wala saa, lakini tumaini letu na imani yetu ni kwamba tutafufuka pamoja naye. Ni baba mwema, ni baba aliyewapenda Watanzania wote na Afrika kwa ujumla, na ni baba ambaye alijua kusikiliza shida ya kila mmoja, na hicho ndicho tutakachokikosa kwa muda mrefu, kwamba aliweza kusikiliza shida ya kila mmoja na aliweza kumsaidia au kuwasaidia kadiri ya uwezo wake. Na hivyo tunaona hilo litakuwa ni pungufu ambalo tutalipata kwa muda mpaka anapotujaziliza yeye Bwana mwenyewe. Ndugu zangu, kwangu mimi nimekutana naye nikiwa kama padri nikifanya kazi Kurasini wakati wa ujio wa Baba Mtakatifu. Niliweza kuona utendaji wake na juhudi yake katika kutuhimiza. Na la pili, nimekuja kukutana naye nilipokuwa askofu wa jimbo la Mahenge. Yeye alikubali mlo wa hisani kwa ajili ya kuchangia shule yetu moja ya Regina Mundi. Ni baba ambaye hakusita na akatueleza wazi wazi, tunachangia Baba Askofu, ndege aliye kiganjani mwako ndio huyu utakayekuwa naye mpaka utakapoonyesha kile ulichotutangazia. Ni baba mwenye hekima, baba aliyependa wote. Lakini kwa sababu ya zawadi hii ya Mwenyezi Mungu kutupatia sisi wa Tanzania, tunamwambia Mungu asante kwa kutupatia huyu na akatuonyesha hayo. Na vile vile basi kwa Mama Mkapa, tunachoweza kukuahidi sisi ni kwamba tunakuombea na tuko pamoja nao na tunapokea msiba huu kwa majonzi na tunazidi kumwombea naye, kwa sababu alitupenda, ni hakika atatuombea Watanzania wote na atatutakia mema. Kwa maneno hayo basi, tufarijiane na tumuombee. Tumsifu Yesu Kristo.
Sasa namkaribisha mwanafamilia kwa neno.
Wahashamu mababa askofu, ndugu mapadre na watawa mliopo hapa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote wakuu wa serikali mliopo na viongozi wengine wote na ndugu wote tuliokusanyika katika shughuli hii ya leo asubuhi, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya familia ya Mzee Mkapa, napenda kwanza kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali yetu kwa jinsi ambavyo wamekuwa pamoja nasi na kushughulikia msiba huu tangu mzee wetu alipotangulia mbele ya haki siku ya Alhamisi usiku. Tunawashukuru hata kwa yale yanayoendelea hadi pale ambapo safari yake ya kumpumzisha katika nyumba yake ya milele itakapokamilika siku ya Jumatatu tuliyoifanya. Tunawashukuru sana. Lakini napenda pia kutumia fursa hii kueleza kwamba mzee wetu aliugua, alikuwa hajisikii vizuri, akaenda hospitali, akaonekana kwamba baada ya kuchukuliwa vipimo alikuwa na ugonjwa wa malaria. Akaanza matibabu na akalazwa siku ile ya Jumatano. Siku ya Alhamisi usiku, amini mchana, aliendelea vizuri. Mimi binafsi nilikuwa naye mpaka kwenye saa 2 usiku, akanipa maagizo ya kumpelekea Baba Askofu Nzigilwa kwamba alimkubalia atashiriki katika shughuli yake ya kumwaga jana, lakini hatoweza kuhudhuria. Akaniambia nimfikishie salamu zake na bahasha yake. Baada ya hapo aliendelea kusikiliza taarifa ya habari, kwa sababu kwanza alikuwa anaangalia maonyesho yaliyokuwa yanafanywa mubashara kuhusu chaguzi zilizokuwa zinaendelea kwa wanaogombea ubunge wanawake katika Chama cha Mapinduzi. Ndio kitu alichokuwa anafanya. Akasikiliza taarifa ya habari, nikaagana naye kwenda kutekeleza kile alichokuwa ameniagiza tukiwa na wanafamilia wengine. Baada ya hapo, taarifa iliyopo ni kwamba baada ya kusikiliza taarifa ya habari aliinuka akitaka kutoka. Alivyoinuka kukaa akainamisha kichwa, na hiyo mpaka walivyokuja kumpima akawa amethibitika kwamba amefariki. Sababu yake ya kifo, alipata mshtuko wa moyo au kama unavyoita kwa kitaalamu cardiac arrest. Sasa nilidhani ni vizuri tuliseme hivi kwa sababu kumeanza kuwa na maneno maneno na maelezo mengine ya kila mtu akijifanya ni mwelewa na nabii katika mitandao ya kijamii na katika sehemu nyingine. Niwaombe na kuwasihi Watanzania wenzangu, tumwenzi mzee wetu aliyetangulia mbele ya haki kwa kuheshimu ukweli huo kwamba hicho ndicho kilichosababisha kifo chake. Mzee wetu amepigana vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Apumzike kwa amani mzee wetu Benjamin William Mkapa. Tumsifu Yesu Kristo.
Itafuata baraka ya mwisho na sala ya buriani, na baada ya maaskofu na mapadri kuaga mwili watarudi kwa kutumia njia hii ya mkato kurudi sakristia ya muda. Nimkaribishe Mhashamu Baba Askofu tumalizie ibada ya misa. Tusimame.
Bwana awe nanyi. Bwana wabariki na kuwalinda.
Awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Awainulie uso wake na kuwapa amani yake. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ashuke na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani.
Tusimame.
Leo tunamsindikiza ndugu yetu Benjamin William Mkapa katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tutauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Twakuomba ee Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele.
Baba yetu,
Uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, utuokoe maovu.
Salamu Maria.
Bwana yu nawe, kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu,
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Baba yetu,
lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu tunavyowasamehe na sisi waliotukosea,
Salamu Maria.
Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu,
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Nitakushukuru, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Ee Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Nitakushukuru, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Nitakushukuru, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa njia zangu, njia zangu zote, njia zangu zote.
Baadaye askofu wa Njombe atarudi, atatoa neno wakati protokali ya kiserikali ikiwa inaendelea. Tumalizie wimbo wetu.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Fanyeni mabadiliko mioyoni mwenu kwa kufunga na kwa kulia na kuomboleza. Nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Pigeni tarumbeta huko Sayuni, waambieni watu wote ili
Tusimame, tusimame.
Asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Kusanyeni watu wote, waleteni kwangu, waleteni na watoto hata wazee, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Aje hapa, aje hapa.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Tuendelee na wimbo mpaka mwili utakapofika kwenye mahali palipoandaliwa.
Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. Ameumaliza mwendo, ameumaliza, amevipiga vita vilivyo vizuri. Ameumaliza mwendo, ameumaliza, imani ameilinda, ameilinda. Ameumaliza mwendo, ameumaliza, amevipiga vita vilivyo vizuri. Ameumaliza mwendo, ameumaliza, imani ameilinda, ameilinda. Ninakuabudu mbele ya Mungu, mbele ya Yesu. Nenda ukahubiri ule ujumbe, wakati ufaao na wakati usiofaa. Kemea, karibia, onya, himiza. Ameumaliza mwendo, ameumaliza, amevipiga vita vilivyo vizuri. Ameumaliza mwendo, ameumaliza, imani ameilinda, ameilinda. Ameumaliza mwendo, ameumaliza, amevipiga vita vilivyo vizuri. Ameumaliza mwendo, ameumaliza, imani ameilinda, ameilinda.
Sasa namkaribisha Mhashamu Askofu Alfred Maluma wa Jimbo Katoliki la Njombe atoe neno, na baada ya hapo tunaiachia itifaki ya kiserikali. Mhashamu Baba Askofu, karibu.
Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baba yetu wa familia wa taifa letu la Tanzania, wapendwa wanafamilia, Mama Anna Mkapa, Na familia na ndugu wote, marafiki na wote wafiwa. Ndugu zangu wa Tanzania na watu wote wenye mapenzi mema, tumsifu.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.